Shalom shalom, wana wa Mungu mahali popote pale mnaponitazama. Nataka tu nikwambie ya kwamba kifo ni kifo, na kifo ni moja ya mahubiri ambayo ni ya muhimu sana kwa wanadamu. Hakika wote tutakufa, hakika wote tutaenda kupumzika. Maandiko yanasema kadhalika Roho yule aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo ataihuisha tena miili hii iliyo katika hali ya kufa. Rest in peace, Job Ndugai, upumzike kwa amani. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Hakika kazi yako haitasahaulika. Kazi yako ya watu wa jimbo la Kongwa haitasahaulika kamwe. Ni juzi tu hapa ulikuwa unawahamasisha wabunge wakuchague tena kwa awamu nyingine. Leo hii ni sitofahamu na huzuni kubwa kwa wana wa jimbo la Kongwa. Sisi tunasema ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hakika Mungu ametoa na Bwana ametoa, jina lake liweze kuhimidiwa. Hakika tutakukumbuka kwa yale mambo mengi ambayo ulikuwa unayapigania taifa hili. Wasalimie wale wote waliotangulia mbele za haki. Msalimie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, msalimie Ali Hassan Mwinyi, msalimie Benjamin Mkapa, msalimie John Pombe Magufuli. Waambie wameliacha taifa madhubuti, waambie wameliacha taifa ambalo bado linapigana kwa ajili ya kuendelea kujikwamua kiuchumi ili watoto walisi utajiri wa nchi hii. Wasalimie wote waliotangulia huko. Tunajua kabisa ya kwamba maandiko yanasema heri wafu wanaokufa katika Bwana, maana matendo yao yanafatana pamoja nao. Hakika hii ni huzuni kwa Wanakongwa, hii ni huzuni kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliposikia habari hizi, hakika kila sikio liliwasha, kila mtu alijikuna ili kuangalia ni kweli, je, hizi habari tunazozipata ni kweli umetutoka Job Ndugai? Hakuna anayeamini, lakini inatakiwa tuamini, kwa sababu hata tusipoamini ndo imesha kuwa tayari. Asante kwa utumishi wako uliotukuka, asante kwa mamlaka zako.